BIFU la rapa Nicki Minaj pamoja na Megan Thee Stallion limezidi kupamba moto kwa sababu limefikia hatua ya juu zaidi baada ya page ya TMZ kuweza kuposti habari hizi mpya kabisa. Unaambiwa watu kutokea kwenye group la Nicki Minaj wameenda kuexpose picha ya kaburi la mama yake rapa Megan Thee Stallion ambaye alifariki mwaka 2019 kwa ugonjwa wa saratani ya ubongo. Sasa watu ambao wapo katika upande wa Nicki Minaj ama team Nicki Minaj wameweza kupiga picha eneo ambalo mama yake na Megan Thee Stallion amepumzishwa na wamedai kwamba wataenda kulifukua kaburi hilo. Sasa hicho ni kitu ambacho Megan Thee Stallion ameamua kulichukulia hilo swala serious na kuweka polisi kwa ajili ya kulinda eneo hilo. Yes, amehofia kwamba wanaweza wakaufukua mwili wa mama yake na kuuacha hapo, itakuwa ni kama kudhalilishwa fulani. So ameamua kuweka polisi kwa ajili ya kulinda eneo hilo hapo. Sasa wengi wanajiuliza bifu la Nicki Minaj na Megan limeanzia wapi, kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawana ukaribu kihivyo. Sasa na kufahamisha tu kwamba Megan Thee Stallion walipokuwa wanatoka walikuwa wanamfananisha sana na Nicki Minaj, na wengi walifikia mbali zaidi na kusema kwamba ni better than Nicki Minaj. So hicho ni kitu ambacho kilimkera Nicki by the way, lakini pia kuna baadhi ya vitu Megan alikuwa na copy kwa Nicki Minaj na alikuwa anavitumia kwa kucompete naye. Sasa ni kitu ambacho by the way Nicki kilimkera sana. Kitu ambacho kilifanya pia beef lizidi kuwa kubwa ni kwamba alipoanza kushirikiana na mpinzani wa Nicki Minaj ambaye ni Cardi B kuachia ngoma kama vile WAP, na ilikuwa na mistari ambayo inamdiss pia Nicki Minaj, na ngoma ambayo imetoka juzi kati tu hapo ilikuwa ina mashairi ambayo yanamdiss Nicki Minaj. So ni kitu ambacho Nicki amemwekea kinyongo binti huyu hapa. Na team Nicki Minaj kama tunavyofahamu, Barbie Forever walikuwa wana kesi na Megan Thee Stallion mpaka kufikia hii hatua ya kusema wataenda kufukua kaburi la mama yake. Niambie kwa upande wako, upo kwenye timu ya nani hapa? Upo kwa Nicki Minaj ama upo kwa Megan Thee Stallion? By the way, mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.